And as we prepare, tukienda hii uchaguzi, tunaenda hii uchaguzi itakuwa kali sana. Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made. By this December, ulisikia nikisema siku nilikuwa Inooro. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home. And after December, you cannot change anything. So wale wamepotea njia between now and December, ujaribu kufanya nini? Kulainisha. Na mimi ni mtu ya ground, mimi nasikiza sana. I always listen to the people, but what I know is that watu wetu wameerevuka sana. People are very intelligent. Unaweza kuona watu wamenyamaza, unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua. Unawadanganya, wanakuangalia tu, they don't say anything. Especially hii watu ya hii Mlima Kenya, kama hawataki wewe, unajua hawasemi, they just keep quiet. Ukiona hii watu ya Mlima Kenya wamenyamaza na hawaongei, hawakupigii kelele, hawasemi wewe kwenda, wamenyamaza tu, wewe ujue mambo yako imefanya nini? Yeah. But when you hear they are making noise, wangali wako na hope that unaweza rekebisha maneno.